Channel 1. Tukiendelea ni kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma amewasilisha rufaa kupinga kuondolewa mashtaka kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kutokana na ile kesi ya ufisadi iliyohusu shilingi milioni 20. Mkurugenzi wa mashtaka alikosoa uamuzi wa hakimu wa mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi Douglas Ogoti kwamba mashtaka dhidi ya Sonko yalikuwa na dosari. Kwa kurejelea uamuzi uliotolewa tarehe 21 mwezi huu na hakimu wa mahakama ya kukabiliana na ufisadi Douglas Ogoti ambao ulimwondolea lawama aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko kutokana na kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 20, mkurugenzi wa mashtaka ya umma sasa amewasilisha rufaa ya kupinga uamuzi huo. Katika rufaa hiyo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji anadai kuwa mahakama ilijichanganya kwa kutumia nakala za zamani za mashtaka na hivyo kutafsiri vibaya sheria. Haya ni licha ya kurekebishwa kwa nakala ya awali ya mashtaka tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2020. Haji alidai kuwa hakimu hakukataa nakala husika ya mashtaka hapo awali. Anasema kuwa alishindwa kuchunguza ushahidi uliowasilishwa na mashahidi 19 upande wa mashtaka na pia kupuuza ushahidi mwingine uliokuwepo. Haji sasa anataka rufaa hiyo kukubaliwa na uamuzi huo kufutiliwa mbali. Sarafina Robi, Darubini.